Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu waangaliaji wa televisheni hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment na kusubscribe na vile vile kushare kwa watu wengine. Ama bado. Ndugu zangu Waislamu, leo mimi nimekusudia kuzungumza mada hii ambayo inahusiana na uhabia, inahusiana namna gani, mbona panafanywa kazi kubwa ya kupinga maulidi, inafanywa kazi kubwa ya kupinga maulidi. Watu wameacha mambo yote, wameacha mambo yote. Hakuna jambo la ukafiri kuliko ushirikina, hakuna jambo la ukafiri kuliko kama kuua, hakuna jambo la ukafiri kama zinaa, hakuna mabaya zinaa mbaya, asema wanaume kwa wanaume kuendeana mbaya, lakini kuna kundi haya yote hawayataji na wala hawasubutu. Na kama ni wadui, adui yetu mkubwa si aliyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ni makafiri na washirikina, na akawataja mpaka Mayahudi kwamba hawa kwetu sisi ni watu, lakini watu hawazungumzi haya, hawazungumzi. Wao wanaona jambo la hatari ni vile watu kukaa pamoja wakamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamsalia, wakazungumza historia yake, basi watu wanaona hili ndilo baya, sio wao. Wao hawaoni, wao ndani ya nyoyo zao wanajua hili ni zuri tu, na wanajua kwamba hili halina ubaya wowote. Lakini sasa ndani ya nyuma ya wao imetoka ajira. Hii ni ajira, hii ni ajira, watu wanapewa pesa, tumefahamu. Kwa hivyo pesa ndizo zinazosababisha mambo haya. Nitatoa mfano ambao kwangu mimi mwenyewe, mimi niliwahi kuitwa Tanga, nikaenda mpaka Tanga, nikakutana na bwana mmoja ambaye ndio alionita, akanipokea, nikafika nyumbani kwake, nikakaa nyumbani kwake, nimekaa karibuni kama wiki au na zaidi. Baada ya kumaliza wiki na zaidi, ndio sasa ananiambia, Sheikh Kurwa, unajua kwa nini nimekuita? Nikamwambia sijui. Akanambia nataka nikupe kazi, nataka nikupe kazi. Nikamwambia vizuri, tumefahamu. Na kazi hii utaifanya Tabora, na ikiwezekana utaifanya sehemu mbalimbali, lakini nikupe kazi, na ukikubali kazi hii, naelezwa Tanga maneno haya, na aliyekuwa akinieleza maelezo haya mpaka sasa hivi yuko hai, sio kwamba kafa, yuko hai. Takupa pesa, mshahara mzuri nitakupa. Na nasikia kule Tabora umeshajenga msikiti lakini haujamalizika. Nikamwambia hakika najenga msikiti lakini bado haujamalizika. Basi msikiti wako nitaujenga katika mfumo wa ghorofa moja, hivyo ulivyo nitaubadilisha ni ujenge ghorofa moja, lakini tukubaliane na hii kazi. Na sio hivyo tu, tukikubaliana vile vile, yani nitakuachia fursa ndani ya huo msikiti, ndani ya hapa pawe na ofisi, na ofisi hiyo utachagua wewe vijana wawili au walimu wawili ambao wakuchagua wakusaidie kazi, na wewe na wale wote nitawalipa mshahara mzuri tu, lakini ukubali kufanya hii kazi ambayo niliyokuitia. Nikamwambia vizuri bwana, unataka nifanye kazi gani? Akanambia nitakuajiri na msikiti wako nitaujenga ghorofa moja, na nitakupa fursa ya watu wawili, yani wawe waajiri ufanye nao kazi, wenyewe utawachagua wewe mwenyewe. Na sio hivyo tu, na nitakupeleka Yemen, ukasome miaka miwili. Tumefahamiana, utakwenda mwaka wa kwanza, utarudi Ramadhani, alafu ukimaliza mfungo mosi utakwenda tena, alafu utarudi sasa ufanye kazi hiyo, na ukija wewe ukimaliza utakutia mimi kila kitu nimeshamaliza, na mshahara na kuahidi nitakupa mshahara mzuri. Moyo wangu hapo ukaanza kufurahi. Lakini sasa ndio nikamuuliza, kwani unataka nifanye kazi gani? Akanambia kazi rahisi, kazi rahisi sana, wala haina ugumu, na wewe mimi naamini unaiweza na utaifanya vizuri tu. Akanambia kazi ninayotaka ufanye, upinge maulidi kwa nguvu zote, maulidi yapingwe kwa nguvu zote, na hitima ipingwe kwa nguvu zote. Wewe ukishaweza kuyafanya haya mambo mawili, basi hakuna wasiwasi, msikiti wako nitaufanya ghorofa moja, na wewe nitakupa mshahara mzuri, na nitakupa fursa ya watu watatu, watu wawili uweze kufanya nao kazi, na tutawalipa sisi, lakini kazi yako upinge maulidi kwa nguvu zote, na vile vile sio maulidi tu, lakini upinge na hitima kwa nguvu zote. Sasa hapo mimi nikaona ndani ya maarifa yangu, nikaona hili sasa janga.
Huyu bwana anataka mimi anigombanishe na Waislamu wenzangu. Engenambia upinge, uwapinge makafiri kwa nguvu zote, upinge shirki kwa nguvu zote, upinge yale yanayofaa kupingwa ambayo ndani ya Qurani tayari na Mtume alisimama kidete kupinga hayo, lakini yote hakutaja. Yeye anaambia nipinge maulidi na hitima kwa nguvu zote. Sasa wewe Muislamu unaonisikiliza, hebu jifikirie, mtu binafsi anaweza kuwa na utajiri, anaweza kuwa na chuki na Uislamu, Muislamu kiasi ambacho akatoa gharama zote hizi kumpa mtu kwa sababu apime maulidi tu. Hii sio fikra iliyotoka kwa Waislamu, wala hawa tunaoona mbele yetu, hii sio fikra yao. Hawa wameajiriwa kama nilivyotaka kuajiriwa mimi, kama nilivyotaka kuajiriwa mimi, hawa ndio wameajiriwa. Sio kwamba wanafanya wao hawajui kama wanafanya mabaya. Wallahi wanajua kama wanafanya mabaya. Wanajua kwamba maulidi kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio jambo kosa, wanajua. Na kwa nini hao wanaotoa hizo pesa zao kuwapa hawa alafu wakafanya kazi? Kwa nini wanatoa pesa zote hizi? Wanatoa pesa zote hizi kwa sababu wamegundua sana kwamba sasa hivi umashuhuri wa Mtume Muhammad duniani unakuwa. Sasa Mtume anaeleweka zaidi kufikia hii kwamba kila ikifika hasa wakati aliozaliwa watu wanakutana, wanazungumza sera zake, wanazungumza tabia zake, wanazungumza matatizo aliyoyapata, changamoto alizozipata na namna alivyosubiri. Sasa yanapozungumzwa haya, Waislamu wao wanaona ni jambo dogo la kawaida tu, na wanachotizamia wao wanatizamia kwamba ni sherehe, lakini kwa makafiri, kwa Mayahudi wanaona hili ni janga, huyu mtu anaeleweka, ataeleweka, ataendelea kueleweka zaidi, ataendelea kueleweka, na kueleweka kwake yeye ndio kueleweka kwa Waislamu. Kwa hivyo zitoke gharama kwa vyovyote, hili jambo la kukaa kumzungumza Mtume hili lifutwe. Sio fikira yao wao, sio fikira yao, wala wao hawana pesa. Huyo mtu ambaye yeye kakubali kunipa mie, kunijengea msikiti ghorofa moja, kunipa mshahara mzuri, na watu wawili awaajiri, atawaajiri, anasema nitawaajiri watu wawili wote utakao watakawe, na mambo mengine pia, na mambo mengine pia nitakufanyia. Lakini upinge maulidi. Yeye mwenyewe nyumba anayokaa, anakaa nyumba ya kawaida. Hata yeye kama atakuwa na pesa zake hawezi kutoa pesa zake akasema, akawaambia watu pingeni maulidi, pingeni na wajengea nyumba. Sio yeye. Kuna watu Mayahudi, kuna watu makafiri wanaona uchoyo. Mtume Muhammad anaendelea kujulika siku hata siku, na hakuna mtu duniani sasa hivi, hakuna duniani mtu yoyote anayetajwa kwa wingi na watu wa kumzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila ikifika kwa mfano kama mfungo sita, sasa watu duniani, sio hapa kwetu tu, wanaeleza sifa zake, wanaeleza mambo yake aliyoyafanya, wanaeleza mpaka inafahamika, watu wanamjua Mtume, na wengine wanajiuliza huyu Mtume ni nani? Wanafuatilia, na wakifuatilia matokeo yake wanafanya nini? Wanasilimu, wanakuwa Waislamu. Sasa huyu mtu ukitizama hali yake, ndiyo ana maisha mazuri lakini yeye mwenyewe pesa za kusema eti atoe pesa zake, atoe mwenye pesa zake, akipata pesa kwa mfano hizo za kunijengea mimi msikiti wangu ghorofa moja, ndani yake utakuwa una maduka, ndani yake utakuwa una maofisi, ananipa mimi, ananipa mimi. We ndugu yangu mwambie fikiri, ndugu yangu Muislamu fikiri. Yuko mtu anaweza akafanya mambo kama hayo hivyo, tena anafanya dunia nzima. Hizi pesa zinatoka kwa Mayahudi. Wao hawataki wasikilize historia ya Mtume ni vipi inakwenda, kwa sababu kutajwa kwa Mtume kwa wingi ndio kunyanyuka kwa Uislamu kwa wingi. Hili hakuna anayeweza kupinga. Kwa hivyo huyu bwana akanambia maelekezo hayo, nikamwambia mimi hapana, mimi siwezi kukaa nikaingia katika jambo la kugombana na Waislamu wenzangu, wala siwezi mimi kuwazuia Waislamu wenzangu eti wasimtaje Mtume, wasifanye maulidi sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume. Hilo mimi siliwezi. Nikashindwa. Niliposhindwa akanambia basi lakini wewe nenda kafikiri, halafu takuja. Mimi najua hii kazi wewe ukikubali utaifanya kazi hii vizuri tu na watu wataelewa. Hii haya ndio maneno ananielezaye. Tukaachana huyu bwana Mwabia, nikarudi mimi Tabora. Baada ya kurudi Tabora, Nikakaa katika kipindi kifupi, labda miezi 6 au 7. Akaja hapa Tabora, akanifuata mpaka Tabora akiwa na fomu za uajiri tayari, akiwa na fomu na pesa tayari za kwamba sasa msikiti ujengwe. Alipokuja hapa Tabora akafikia kwa ndugu yetu fulani anaitwa Abdallah. Mimi niko hapa nyumbani, nikaitwa, ambapo bana, kwa Abdallah kule kuna mgeni wako. Nikasema vizuri, anakuita. Nikenda. Kwenda kufika namkutia yuko yeye. Haya bwana, salamu alaykum. Wa alaykum salam, habari gani? Nzuri. Akanambia bwana, mimi nimekuja hapa tayari, kwa maana ikiwa ile kazi yetu imekubali. Nikamuuliza kazi gani? Nikafikiri labda ananyingia, akasema ile ile kazi yetu, upinge maulidi kwa nguvu zote na upinge hitima kwa nguvu zote. Tumefahamiana. Ukiwa umekubali, nimeshakuja hapa na karatasi za kukuajiri, nimeshakuja hapa na pesa za kufungulia ofisi na mambo mbalimbali kama nilivyokuambia, na zile pesa ambazo tukusudia kwa watu wawili utakaochagua. Yani mimi nimekuja tayari, nataka ridhaa yako tu. Ukikubali kupinga maulidi, ukakubali kupinga hitima, basi hapa hapa tayari tutaanza kazi na shughuli ya msikiti wako utaanza pengine ndani ya wiki hii hii. Nikamwambia hapana bwana, mimi hilo jambo siliwezi. Kaniambia uliwezi na uzito gani bwana? Maulidi, kupinga maulidi uwezi? Nikamwambia siwezi, kwa sababu kwanza maulidi ni uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wanasherehekea. Sioni kama kuna sababu mie eti nitoke mashariki magharibi nawaambia watu kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume kubaya. Akasema hapana, haya mambo ya kighurafi, haya ya kighurafi, mambo mabaya sana haya, hayafai. Sasa mimi nikawa nafikiria ubaya wake nini, tumefahamu. Lakini hata yeye hii kazi anayoifanya yeye pia analipwa, na kama ingekuwa halipwi asingefanya, na wala yeye hana hela. Hawa wanaofanya hivyo wanafanya kwa hela, wanafanya wanalipwa, wala yeye hana hela za kusema eti atoe mfukoni mwake anijengee mimi, anijengee msikiti wangu ghorofa moja. Awe ana pesa yeye atoe za kufungua ofisi, atoe pesa za marupurupu mengine ya yeye hana, ni mtu wa kawaida tu, na yeye vile vile kaajiriwa. Kwa hivyo hizi pesa za kupingia maulidi, napenda mwelewe, sio pesa eti zinazotoka kwa Waislamu. Hizi pesa hazitoki kwa Waislamu, hazitoki kabisa. Na hawa walioko mbele hawa wote ukiona hawa wote wameajiriwa, na kilichowadanganya ni hizi pesa. Tumefahamiana. Kwa hivyo nawaeleza mimi nasema haya kwa uhakika na kwa sababu mimi mwenyewe yametokezea, na hawa pengine mtu anaweza kusema labda haya mambo ya kupinga pinga tu ya kupiga. Hapana, haya mambo ni ya ukweli, ya ukweli. Na aliye anafanyia haya ni hayo yupo. Na mtu kama atakuja nimwambie, naweza kumwambia mtu yoyote, naweza kumwambia mtu yoyote, lakini kwa sasa tunazungumza alakuli hali watu wafahamu. Kwa hivyo tunakuelezeni wale ambao wameingia katika mchezo huu kiushabiki, maulidi haramu, maulidi hivi, maulidi huo ushabiki. Wengine hakuna wanachokipata. Hawa wanaosimama hawa mpaka wakatupa vitabu ambao ndani yake mna majina ya Mtume, ndani yake mna Qur'ani, ndani yake mna majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakatupa hii jeuri inakuja kwa pesa. Kwa hivyo namwambia kijana wangu Bachu, baada ya kukataa mimi haya, sasa hichi kipande na cha Bachu, baada ya kukataa mimi haya Tanga, nikafuatwa mpaka hapa Tabora, nikakataa. Ndiyo nafasi hii ukapata wewe kijana wangu Bachu, wewe ulikubali. Sasa ninachokueleza na nawaeleza wabia wote wajue, hizi pesa sio kwamba ni jambo la maskara. Hizi pesa zinatoka, wala hatoi mtu binafsi. Hakuna mtu katika dunia hii anaweza kutoa pesa za kuwajengea watu msikiti, kuwajengea eti kwa sababu tu au mtu apinge maulidi na vile vile apinge hitima, amjengee majumba, amjengee msikiti, amnyanyue maisha yake kwa kazi hiyo tu. Hakuna Muislamu anaweza kufanya jambo kama hilo hata siku moja, hakuna. Lakini hata hawa wanaosimama wanasimama kwa malipo. Kwa hivyo ndugu zangu, kijana wangu, wallahi nakaribia kuapa. Lau kama mimi ningekubali hii kazi, pengine Bachu ingekuwa ndio sababu ya kuikosa wewe.
Kwa sababu mwenyewe huyu bwana aliniambia mimi naiweza kazi na nitaifanya vizuri na mafanikio yatapatikana. Baada ya kukaa mimi, baada ya mimi kukataa, mimi nilipokataa ndio kaja kaonekana sasa nakaa nakaa nakaa, siku zinakwenda, ndio nakuja kukuona wewe kijana, wewe ndio unasimama sasa unapinga, unatupa vitabu, unatukana maulamau. Hakuna swala. Hata kafiri tumekatazwa kuwatukana. Hata makafiri sisi Waislamu tumekatazwa tusiwatukane wao wala tusitukane masanamu yao. Mtume kakataza hili, Allah kakataza haya mambo. Kafiri usimtukanie dini yake, wala usimtukanie kitabu chake, wala usimtukanie sanamu yake. Wewe unapata wapi pawa ya kumtukana Muislamu mwenzio na kutupa mbali kwa dharau na kebei? Umepata wapi? Mwogope Mwenyezi Mungu. Na haya ndio nawaeleza mawahabia, nawaeleza Waislamu wote na kijana wangu Sheikh Bachu. Kwa hivyo muelewe, makusudi yangu ni kuambia kwamba muelewe kwamba pesa hizi ni pesa, wala hawatoi watu binafsi, wala hawa ambao mnaona wanafanya hayo kwenda huku na huku hawana pesa, hawa hawana. Lakini ninakuja fungu wao wanachota na nyingine wanapeleka huku, basi vurugu inaanzishwa. Kwa hivyo tunawaeleza Waislamu, tunawaeleza habia kwamba tujitahidini ndugu zangu, tuwache kumsifu Mtume sio jambo baya. Mtume tumeambiwa sisi, na yeye mwenyewe kakataza kumsifu mpaka ukamfananisha na Mungu. Hapo kakataza. Lakini kusema uzao wa Mtume tunashukuru, tunamshukuru Mtume kafanya hivi, katufundisha hivi, katufundisha hivi, we unakubalije kwamba hii ni haramu? Basi mimi namalizia hayo na kutakieni, na kama nilivyosema suala hili basi mimi nimeliweka hapa, nawazungumzia Waislamu na wazungumzia Wahabia wajue haya mambo bana, sio ya hawa tunawaona. Hawa zinakuja pesa wanapewa, wanafanya, na wao wanapata riziki zao, wanachota wao wanapewa na kinachobakia, lakini hizi pesa sio za kwao. Hakuna Muislamu anaweza kutoa pesa zake kwa mamilioni kama hizi, ampe Kurwa, amjengee na msikiti, amtengenezee na maisha yake, halafu amwambie kwamba we ninachotaka mimi upode maulidi. Hakuna Muislamu duniani anaweza kufanya hivyo, wala hakuna mtu binafsi anaweza kufanya hivyo. Hizi ni pesa zinatoka katika mifuko ya Mayahudi, watu wabaya, wana chuki na Uislamu, wana chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanajua wakiachia Mtume atafahamika zaidi, na kufahamika kwa Mtume ndio kukua kwa Uislamu. Na Uislamu unapatikana ndani ya kitabu na unapatikana katika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe, nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Hawataki Mtume aeleweke, hawataki watu wa nyumba ya Mtume waeleweke, kwa sababu kueleweka hawa ndio kusimama kwa dini. Kwa hivyo Mayahudi wanatoa pesa zote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.